Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yameshiriki maandamano ya amani mjini Busia kulaani mauaji ya wanawake ambayo yanatokea nchini kila mara. Mashirika haya yameitaka serikali na asasi zake kuhakikisha visa hivyo vinakabiliwa, huku wakimtaka Rais William Ruto kutoa usemi wake kuyahusu. Wakiwa na mabango yenye maandishi ya kulaani visa hivyo nchini, walioshiriki maandamano hayo wameandaa matembezi kutoka gereza la Korinda hadi mjini Busia, wakipitia katika majengo ya bunge la kaunti ya Busia, afisi za kamishna wa kaunti hiyo na mahakama ya Busia. Kwa mujibu wa mashirika hayo, kati ya mwaka jana na mwaka huu zaidi ya wanawake 150 wameuawa nchini. Mauaji ya hivi punde yakitokea katika vyumba vya kukodi almaarufu Airbnb. Mashirika hayo yanasema visa hivi havitokei tu katika miji mikubwa pekee, bali pia mashinani. Kulingana na mashirika hayo, visa hivi vinatekelezwa na watu wa karibu kwenye mahusiano. Aidha, yameonekana kukerwa na serikali pamoja na mahakama kwa kile wanachokitaja kama kutopatikana kwa haki kwa jamii za wanaouawa. Wamewakemea viongozi kwa kunyamazia visa hivi, huku wakimtaka Rais William Ruto kuweka bayana msimamo wake.
Hivi tunataka amani kwa maisha yetu kama wanawake. So we've been collecting data and we have 150 that have and 52 that have been recorded. So this year alone, starting from 1st January, we have over 8 women that have been killed. And we are saying no because we are tired. The president hasn't come out to condemn the killings that is happening in the country. It leaves us to wonder, are women of this country not important? Are we not taxpayers? Are we not citizens of this country? When you look at the systems that are in place, the issues of SGBVs that have happened in the country, how many have gone to court? How many women have gotten justice? So that is why we are marching. We are marching for the women that have already been killed. We are marching because we don't want more women to be killed. We are marching because we are tired as women of Kenya. We are tired of the issues of SGBVs. We are being killed by people that are close to us, people that know us, people that are related to us.
Hata hapa Busia tumeona mauaji mengi sana ya kina mama, na hata wale ambao hawakufi hapo hapo. Tumeona kina mama wengi wanapigwa, anaenda baada ya mwezi moja miwili, yale maumivu yanasababisha kifo chake. Bado hiyo ni femicide, na ni kwa sababu tumechukulia dhulma kwa kina mama, tumechukulia dhulma ya kijinsia kama jambo la kawaida. Tunataka policy ya gender based violence ipitishwe hapa Busia ili tuwe salama, ili tuwe watu ambao tunaweza kutembea bila kuangalia nyuma. Kwa sababu kama mama, saa zingine mtu anakuambia fulani ujichunge, hawa watu wanakuandama. Mnataka nijichunge namna gani? Hiyo ni kazi ya polisi kunichunga, ni kazi ya chief kunichunga, ni kazi ya wale viongozi kutuchunga kwa kuhakikisha ya kwamba tuko salama.
Taarifa hiyo, mtazamaji, imeandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Wanafunzi